Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Asante kwa kuniita nikuje na nimekuja.
Na nianze kusema pia nawe pole, manake najua pia nawe umehuzunika katika kumpoteza ambaye aliwahi kupa nafasi ya kutumikia taifa hili, marehemu ama hayati Mzee Moi.
I worked for him for 5 years as a minister.
Ulifanya Ehe.
Yeah, and we were close.
Mlikuwa ni marafiki.
Yeah.
Tunapoanza tu mjadala, nianze kwa kuuliza mheshimiwa, labda habari hizi wakati unazipokea ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini ndio ukasikia breaking news kwamba hayati marehemu Daniel Arap Moi ama hayati Daniel Arap Moi amepumzika?
I was just in the house and somebody told me, "You know what? Moi has passed on." I could not believe it until mpaka nikaenda kwa redio nikasikia. Kwa sababu kulikuwa na watu wanasema hii hii na hii, unafuata unakuta hii ni uongo, lakini nilisikia ni kitu ambayo ilinifanya nikashangaa sana, lakini Moi alikuwa 95 years, na hii ni kitu sisi wa Kenya tunapaswa kusema asante kwa Mungu kwa kutupatia yeye na tukakaa na yeye hiyo miaka ambayo tumekaa naye, akaongoza hii nchi 24 years. Hata akiwa alifanya makosa anywhere, yeye hata alitufanyia mambo mzuri mengi ambayo inaweza kufunika ile mbaya. Kwa hivyo mimi nataka kuchukua nafasi hii nitume rambirambi zangu kwa Gideon ambaye ni rafiki yangu, familia yao, watu wa huko Baringo, watu wa Kenya, kwa sababu ya kupoteza baba yetu.
Mheshimiwa, wewe kabla ulianza kuwa waziri kabla kuwa mheshimiwa mbunge, sio?
Hapana,
Ulikuwa mbunge
niliingia siasa 97.
97 wakati wa Mzee Moi.
Yeah.
Yes.
Yes. Nikaenda siasa nikapita, na sasa nikaongojea tufungue mbunge niingie for the first time. Kabla nikasikia watu wakaniambia, "Umesomwa, ni wewe ulikuwa wa kwanza kusomwa." Nilikuwa minister kwa ofisi ya Moi.
Yaani unangoja kuingia bungeni lakini
Nikasoma kuwa minister.
bendera.
Yeah.
Haukujua, haukuwa consulted kuambiwa kwamba tunataka kukupa nafasi hii?
Hapana, hapana, na hakuna mtu ameniambia, na hata sikuwa ninatarajia kuwa waziri, kwa sababu hii ni term yangu wa kwanza. Nimeingia siku ya kwanza, lakini Mungu ni Mungu, ni wa ajabu. Nikajisikia, nikajikuta kwa ofisi ya Moi nikiwa minister ambaye nilikuwa in charge of development, disaster, all this. Yeah.
Wakati unajua, mara nyingi tumekuwa tukijiuliza hawa mawaziri huteuliwa vipi? Huwa tunajiuliza, na ndio maana unasikia tukiuliza, mtu huulizwa kwanza, unapigiwa, unaulizwa, tunataka kupatia kakitu, unaonaje, utaweza hapa?
Hapana, mimi sikuitwa na sikuulizwa, kwa hivyo nilikuta jina langu hapo na nikaendelea na kufanya kazi. Siku ya kwanza nikaingia Harambee House saa 7 nikatoka nikapitia kwa fence niende nikakule.
Ala?
Askari wakaniita wakaniambia, "Unaenda wapi? Rudi. Ile maisha ulikuwa nayo unaishi huko imebadilika, huwezi kufanya hivyo."
Hivi.
So hakuna mtu anakuuliza. Yeah, ubai ile ingine hakuna orientation ati wewe utakuwa unafanya hii, unafanya hii. Hapana, wewe ni lazima sasa uendelee.
Wewe ujue wewe ni waziri. Wakati Moi amekutaja kwenye baraza la mawaziri, umesoma kwenye taarifa, zilikuwa taarifa saa 7, sio? Umesoma kwenye taarifa. Wewe saa hizo unajua kutajwa na Moi, kwanza unashtuka. Unasema pengine Ndambuki ni wengi.
Confirmation inakuwa namna gani after sasa ulitajwa kwenye baraza la mawaziri, kipi kilikuwa kinafuatia? Maanake tunajaribu kuangalia discipline ya baraza la mawaziri wakati huo na wakati huu. Mnaitwa, mnapewa briefing, unaambiwa sasa wewe ni waziri, hivi ndio unafaa kubehave, hivi ndio unafaa kusema, hufai kuzungumza hili, unafai. Moi alikuwa anawaongoza vipi kama mawaziri wake?
Wakati huyu kuongea ilikuwa sauti moja.
Ha?
Sauti moja. Uwezi, si kama sasa leo nasikia huyu anasema hivi, unafanya hivi. Moi alikuwa ni mtu alikuwa anajua kama ni wizara zote alikuwa anazijua. Alikuwa anajua hata wewe kushinda wewe ni nini inaendelea.
Aha.
Kwa hivyo ni lazima na wewe ufuate vile anafanya.
Kufuata Nyayo.
Kabisa, hakuna kitu ingine.
Ha?
Nafikiri wakati tuliingia wakati ya kwanza. Sasa nikaingia ofisi, nikaenda nikaona PS wangu. Nikamuuliza, na sasa kazi ni gani nitakuwa nikifanya? Ati akaniambia, wakati utakuwa unaenda tu airport kuchukua wageni.
Ha?
Nikamwambia mimi sikuja hapa kuretire, ni lazima nipewe ile kazi.
Ndio.
Nilikuwa na Marsden Madoka kwa hiyo ofisi ya Moi. Tukaenda tukasema ni lazima tutafute Moi tujue ni nini ambayo tunapaswa kufanya. Tukaenda hapo tukademand kazi, ni lazima tupewe ile files ambayo tutafanya nazo. Guy alikuwa na nguvu sana. Na kuamka masema anakuambia kuja State House saa 12, unamkuta ameingia saa 11, munakula mahindi ya kuchemsha, munakula nyama mbavu.
State House, mahindi ya kuchemsha.
Yeah. Yeah.
Ah, mheshimiwa, hii si vyakula mtaani hii.
Munakula.
Nyinyi mlikuwa mnaenda State House mkule mahindi ya kuchemsha.
You see that? Yeah, na nduma.
Ah, ndio ma State House.
Yeah. Yeah.
Melody.
Munakula.
Saa 12 asubuhi.
Yeah. Saa 12, saa 1 mnakula. Na unamkuta na wazee hapo wakipika siasa.
Aha.
So ni
Kulikuwa na uji. Uji.
hata yeah.
Uji
Hata hii ugali ya wimbi.
ya brown.
Yeah.
Hey.
So ni mimi ninaona Moi ni mtu ambaye alikuwa mtu mpole wa kila mtu. Akikutana na watu wa juu yuko huko juu. Akienda huko Mukuyuni, Makueni, anakuwa anaingiana na hawa watu.
Hey. Tuzuie kidogo, hii ni historia ambayo huwezi ukaipata ingine ila kwa wale waliokuwa karibu sana na rais mstaafu Moi. Una swali kwa Mheshimiwa Ndambuki, aliwahi kuwa waziri katika cabinet ya rais ambaye sasa hivi tunamuomboleza kama rais wa pili wa taifa la Kenya, Mzee Moi. Japo ameenda, sisi tuna kumbukumbu, tuna mengi ya kusema kumhusu, na ndio huyu alikuwa kwenye cabinet, baraza la mawaziri. Wengi wakauliza, tulikuwa tunajua mawaziri wote. Unasikia discipline, Melody, ukiambiwa twende tukule ugali ya brown utaki.
Nasikia unatoka
Na unasikia watu walikuwa nakula State House ugali ya brown, mwana mtungo, mahindi ya kuchemsha.
Imagine. Imagine.
Yeah.
Was there competition in the cabinet? Kwamba pengine nyinyi wenyewe, unajua kwa mfano tu vile watoto wa kwenye nyumba, unakuta pengine nani anapendwa kuliko mwingine, hawa ni fulani, ama nyinyi wote mlikuwa tu sisi ni watoto wa Nyayo, tunafuata Nyayo.
Tulikuwa watoto wa Nyayo, lakini you could even tell from body language, huyu mtu anapendwa, huyu mtu anasikizwa, lakini si ile ya kukuonesha wewe ni bure, hapana, ni kukuonyesha nyinyi muko na muko na kazi, na hiyo kazi kuambiwa hiyo kazi ni lazima mufanye, ile kitu unashika fanya, eh? Na ulikuwa unasikia kama ni kitu ambao anataka ifanyike. Unasikia mtu akiwa Kisumu anasema hiyo jambo, mwingine Mombasa, Eastern, inji ina siku moja inaongea na sauti moja, kwa sababu alikuwa amepanga. Kama ministers walikuwa wanamsaidia sana. Kama ni policy, unasikia mtu mmoja anaongea, mwingine anaongea pale, mwingine anaongea pale. Hiyo ni kitu ambaye Ambao mnajua mahali mnaelekea. Yeah. Na Moi hakuwa dikteta vile mimi naona watu wanasema. Moi ile kitu alikuwa kama ni kitu yake anaanzisha na anataka ifanyike, ni hiyo, na hiyo si dictatorship. Eh? Pengine mahali zingine alikuwa anafanya, lakini kama ni kazi na hii anataka twende hii barabara, anaenda hiyo barabara. Naona vile watu hata wengine walikuwa wanasema hii university Moi anaanzisha si, ni akina nani wataenda. Today unaona hizo university zimejaa watoto. Yeah. Na ni mzee ambaye kama kitu imefanyika Northeastern, kama hii vitu naona ya kama hii ilifanyika Kakamega, watoto wamekufa, asubuhi anaamuka anaenda hapo. Eh? Kama ni shida ya mvua, maporomoko, unasikia yuko huko.
Locust.
Yeah, unasikia yuko huko, anaenda kujionea yeye mwenyewe.